Hapana hadithi. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Tam.
Ndugu msikilizaji wangu, hapa tuko chini ya mkungu maeneo ya kwa Mfuga Mbwa Manzese. Tunakuletea mfululizo wa hadithi mbalimbali zinazohusu mapenzi na ajali ambazo zinawapata wapenzi au neema zinazowapata wapenzi, hasa mapenzi ya mtandaoni, Facebook, Instagram na zile dating sites zote ambazo wewe unazifahamu. Leo nakuletea kisa cha msichana Vera. Vera alikuwa ni msichana mrembo sana aliyekuwa anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mrembo, nikikwambia mrembo, mrembo kweli. Maana yake Vera yeye alikuwa hajui poda. Manzese na kuko bize jamani, huwezi kuhadisia kitu kikaisha, mara limepita gari, mara hayo mambwa ya kwa mfuga mbwa yenyewe yanabweka basi, lakini mtanisikia. Vera alikuwa mzuri, uzuri wa kuzaliwa dada, sio uzuri wa wasichana wa siku hizi, amepaka mapoda we, puti ya kwanza, puti ya pili, puti ya tatu, manyusi kaweka kakobeka, mpaka akipishana na Mwenyezi Mungu wake aliyemuumba anasema hiki kiumbe mimi sijawahi kukiumba. Maana kuna watu wanajipodoa jamani. Manyusi nganja nganja, yani wanajitwisha mizigo mpaka uso unakuwa mzito. Lakini Vera yeye alikuwa akioga maji tu chwa, anapaka na kimafuta chake kilezi sijui kile, tap, huyu anaondoka. Hajui uwanja Vera, hajui sijui nyusi za kubandika, hajui makucha marefu haya kama mwewe anataka kuparua kifaranga cha mtu, hajui. Yeye alikuwa natural. Alafu mweusi sio mweusi, mweupe sio, ana kirangi fulani kiko hapo katikati. Hebu angalia vitako vyake, nakwambia akitembea hivi utafikiri batabukini. Mtoto kajaliwa mashallah. Sauti sasa, nyororo, utafikiri wale wasichana wanaoimbaga sauti ya kwanza kwenye kwaya ya Mtakatifu Teresia. Hallelujah, hallelujah. Yangu mbaya, si mnajua sauti wenyewe unakoromoa bi kidude unasubiri. Basi bwana Vera hapo chuoni kila mtu alikuwa anamtolea macho, wanafunzi wenzake dada, hao madokta sijui maprofesa sijui wahadhiri sijui wa nani nani huko. Yani huyo hata asipoingia darasani analamba tu. Yani alikuwa mzuri. Vera akigeuka hivi mtu anaitika, be bwana wewe sijakuita nimekuangalia. Vera alikuwa mzuri haswa. Sasa Vera huyu watu pale chuoni wanaume wanauliza nani anatembea na Vera? Kumbe Vera kila mwanaume aliyekuwa akimtongoza kibongo, mimi wanaume wa kibongo nani? Bongo nyoso, mapenzi mapenzi kwio, mabongo mapenzi bongo my foot. Unajuaga na Kiingereza vyao vile, wao wana visauti fulani hivi. Huwa wanarembua mpaka mzungu mwenye lugha yake Kiingereza hicho hawezi kukiongea. Akawa anamkataa kila mwanaume, alikuwa hataki kutembea na mwanaume wa Kitanzania, anataka hata atoke nje hapo Nigeria, Kongo, sijui wapi, ili mradi tu asitoke Tanzania, atoke Afrika, atoke Ulaya, atoke Asia, atoke Amerika, lakini asiwe mbongo. Basi akawa na account Facebook, account Instagram, huyu Vera, ma account yenu hayo mnayo nani. Basi watu wakawa wanamuingilia ma DM huko zile, hadi mwanaume mmoja akaingia DM kwa Vera, mzuri mwanaume, ndevu za kutosha nini, yani handsome, ni handsome kweli kweli. Ni wale ambao siku hizi wanajipitishaga na vitaulo saluni hivyo, wanaenda ku scrub, hana harara. Where are you from? Kivera kikauliza jamaa akasema, mimi bwana natoka Nigeria. Natoka Nigeria, nataka tuwe marafiki. Sijui nini na nini, unajua mimi nataka na mwanaume mwaminifu, nataka mwanaume wa kunioa. Huyu akasema hapa ndio umefika. Mimi mwenyewe nilikuwa natafuta mwanamke wa kumuoa, lakini sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe. Wakaanza kubadilishana namba pale za WhatsApp. Kaka yule anamtumia malocation ya huko Nigeria, mahotelini, anavyokula, anavyofanyaje, ma swimming. Akivua shati sasa kwenye swimming, Vera huku hoi, kifua kaka amejaliwa kifua. Mzuri baba we. Mate anamtoka Vera, anatamani arukie aende Nigeria aache na chuo chenyewe. Wakaendelea kuchati, wakaendelea kuchati, mpambana. Mwisho wa siku huyo kaka akasema, bwana Vera, mimi nataka kuja Tanzania nikuone live, na siku hiyo hiyo ndio nitakao kuvisha na pete ya uchumba.
Nitakusubiria huu mwaka wako wa mwisho wa chuo, ukimaliza mimi nakuchukua uje kuishi Nigeria. Akamwonyesha na fursa ambazo atazitumia huko Nigeria. Nitakufungulia duka la kudesign la urembo, kwa sababu wewe jinsi ulivyo mrembo utakuwa ukivaa nguo, kila nguo inakupendeza, kwa hiyo unauza kama vile anavyofanya mke wa Dr. Mwaka, eh? Mnaona anavyovaaga vile, kila nguo ina mkando. Akamwambia utakuwa kama mke wa Dr. Mwaka utakuwa huo mfano, lakini story ya siku nyingi, mimi nimewekea tu mfano wa Dr. Mwaka kwa sababu namuonaga yule mke wa Dr. Mwaka akivaa nguo, kila nguo inampendeza. Kwa hiyo yule angekuwa na liduka lake, na maana angekuwa anauza minguo kila siku akivaa anauza. Kwa hiyo naye akampa hiyo idea kwamba wewe utakuwa hapa una ma fashion show, una organize manini hapa Nigeria hivyo hivyo, akampa mafursa kibao.